Taarifa kubwa kinachoendelea ndani ya nchi ya Marekani, naweza nikasema kwamba ni simanzi kubwa, na ni taarifa ambayo pia inazidi kuwasikitisha pia watu tofauti tofauti, licha ya kwamba Rais Vladimir Putin kutokea Urusi na pamoja pia na kiongozi huyu ambaye ni rais kutokea nchi ya Burkina Faso kuweza kuonekana kabisa kwamba hawajapendezewa na kile ambacho kinatengenezwa sasa hivi na nchi ya Marekani ambayo inaongozwa na Donald Trump. Nikufahamisha kwamba sasa hivi kumekuwa pia na sekeseke la kuweza kufanya uchunguzi kwa watoto wote wanaozaliwa wapya katika hospitali za nchi ya Marekani, na endapo ikabainika kwa mtoto yeyote mwenye asili ya Kiarabu, yani haswa hapo chuki imeweza kuonekana kabisa kwamba ni kama imeweza kuingia pia ishu ya Iran. Yani hapo wanachokitafuta ni kwamba DNA test zitazidi kufanyika na watahakikisha kwamba wanafanya uchunguzi wa kina, na unaambiwa endapo ikabainika kwa mtoto yeyote ambaye hatakuwa na asili ambayo Marekani wao wameweza kuipitisha ndani ya nchi yao katika uzazi, basi mtoto huyo ni lazima aweze kuuliwa. Sasa ni moja kati ya taarifa ambayo pia kwa baadhi ya viongozi wakubwa ambao pia wana nafasi kwa kutia neno kwenye nchi ya Marekani hawajapendezewa nalo, na mojawapo akiwa ni Rais Vladimir Putin, rais kutokea Urusi. Na kama tunavyoelewa kwamba Putin na Ibrahim Traore ni marafiki, ni watu wa karibu. Kwa hiyo kitu ambacho pia tunaamini kwamba hajakipenda na hajapendezewa nacho Vladimir Putin, basi pia hata kwa Rais Ibrahim Traore na yeye the same hajapendezewa nayo. Na ukiachana pia na Rais Ibrahim Traore kutokupendezewa na hichi kinachoendelea kwa uchunguzi unaofanywa katika hospitali na katika maeneo yote mbalimbali ndani ya nchi ya Marekani, sio jambo la kiungwana, ni jambo ambalo pia linachochea pia vita kwa baadhi ya zile nchi ambazo pia na zenyewe zikiamua kufanya msako huo, manake hakuna kitu ambacho kitakuwa kinaendelea zaidi ya kila moja kujiona mbabe. Ikatokea nchi ya Iran ama nchi yote ya Kiarabu pia inaanza kufanya msako wa design kama hiyo, ili mradi kuweza kuangalia kwa mtu yeyote ambaye atakuwa na asili tofauti na ya kwao, ambao vitakuwa ni vizazi vya watoto waweze kuuliwa. Sidhani kama hapo nchi zitaweza kuelewana. Kwa hiyo ni moja kati ya mchakato ambao pia unaweza ukaathiri sana pia nchi tofauti tofauti ambazo huenda zitakuwa hazijapendezewa na jambo linaloendelea na nchi ya Marekani. Sasa sina la ziada, cha msingi zaidi tukutane kwenye upande wa comment, na hii ni Hatuboi Media.